Una simu hapo?
Hapana.
Nakwambiaje? Mimi wewe sikutaki. Sikutaki. Toka ndani ya mji wangu. Siwezi kuishi na mwanamke. Toka. Pumbavu mkubwa. Wewe nisikilize we kinyankera dibwe. Nisikilize we kinyamkera, kinyankera mbozi. Wewe mimi sikutaki. Siwezi kuona mwanamke ambaye kwangu mimi huna faida. Yaani toka nikiona wewe mwaka wa tatu, wewe kunifanya mimi kuhangaika kupata shida na kupoteza pesa. Nikajua labda mke wangu una shida gani, labda mke wangu una matatizo au wewe, kumbe wewe ni miongoni mwa wale watu wa zamani. Wale watu ambao majumba la makumbusho, wewe una maana. Ushanipotezea pesa zangu mimi. Nimenunua lotion tena lotion zako za bei kali. Mume wangu anataka lotion 20,000, lotion ya shilingi 30,000. Nafanya kazi ya tofali. Naumia, naenyeka.
Sikiliza nikwambie. Waona jitu amezaliwa, kila mtu amezaliwa, hakuna aliyetunguka juu kushuka chini. Sio, umeelewa? Na kila mtu ana mzazi wake. Alafu sijamaliza. Hiyo habari kuniita Kinyamkela ukome. Mamangu mwenyewe vanizaje aniita Kinyamkela au Kinyamkinda. Sio, umeelewa? Naitwa Tukae mwana kujilambalamba. Kama ulijui jina langu bora ukae kimya.
Kelele kelele tena kelele tena. Sijakutoa kwenu ukiwa kama ukiwa mweupe kama la sio Rose Angel sio Rose nani. Wewe nimekutoa kwenu hivyo hivyo. Tena hapo kwenyewe unanitia mimi shida. Mimi nimezaliwa na mamangu. Mamangu kajua kunizaa. Mamangu kanihangaikia mwaka na miezi 9 tumboni.
Sikiliza Kinaya nikwambie. Hakuna mwanamke atakayeweza kujitutumua kwako kama mimi, ambaye atakayejua unavaa chini na mpaka juu, unakula nini asubuhi mpaka jioni. Sijui umeelewa? Unaotaka watu weupe kawafate, wamejaa kibao rangi. Wewe usijikute kelele kama mchuza tembea, basi sijamaliza. Nishakwambia nimeanza, nikimaliza nitakushtua.
Ondoka tena, si usijitangaze kabisa kusema kwamba eti oh, mimi nitapata mwanamke mwingine kama wewe. Na mwanamke mkali anajua kuvumilia shida na ni mzuri. Wewe nenda na sikuhitaji na una chochote, uvumilivu huna. Ukikaa na njaa na kusema kwenu, toka. Sikuhitaji. Nakwambiaje, ondoka.
Na nikwambie mimi siwezi kujichubua, rangi yangu ni hii. Na pia utanikumbuka.
Mwana Isaya wewe. Kamtafute bwana wako na anastahili. Wewe kuniambukiza mimi rangi nyeusi wewe. Mamangu kanizaa. Nimezaliwa mimi nimekaa tumboni mwaka na miezi yake nimetoka kama zinduna na meno.
Karibu.
Diana shoga yangu. Usione nimekalia gogo alionikuta sio kidogo.
Una maana gani kuongea hivyo?
Shemeji yako kaniacha.
Amekuacha? Huyu Kinaya shemeji yangu ambaye namjua mimi, Kinaya mpenda ngondo.
Tena bora angeniacha na talaka moja. Talaka tatu.
Kirahisi rahisi mtu hawezi kutoa talaka. Kutakuwa kuna tatizo.
Labda unisaidie kuongea naye.
Basi sawa, punguza pressure tukae. Mimi nimekuelewa. Nitamtafuta Kinaya popote pale, nitaongea naye.
Utanisaidia sana. Labda nijue nilipokosea. Maana mimi hajaniambia makosa yangu na sijui wapi nimeteleza.
Bwana Kinaya. Nimeitikia wito wako.
Haujaitikia wito. Awe wito wewe Madiji, hapa nimekuita ndugu yangu uje. Kuna shida hiki? Eti shida hiki. Shida hii? Bwana ndugu yangu mimi bwana nimekuita hapa na machache kuzungumza na wewe. Lakini ndani ya hayo machache na kudokezea ujumbe. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza shemeji yako hatunaye tena.
Amefariki?
Si bora angefariki? Hajafa, ila shemeji yako nimemwacha.
Sasa wewe, vitabu vya Mwenyezi Mungu vinazungumza usimpe talaka mwanamke, usimwache. Kwa nini unamwacha kiwe pesa pesa?
Ndio nimeacha. Sasa mimi nimeamua, nimeona kwamba mwanamke anifai. Nimemwacha kwa sababu zangu mwenyewe binafsi. Mwanamke yule bwana ana changamoto. Unajua ndugu yangu, sisi tunaoishi na wanawake tunapitia mitihani mikubwa sana. Nimekaa na yule mwanamke miaka takriban 3. Nimeona ana shida. Nikaona bora leo niondoe stress, nimwache. Kwa hiyo nimekuita hapa lengo moja tu. Kwanza ujue shemeji yako hayupo na nimemwacha kwa talaka 3. Alafu cha pili pia usikariri ule mchezo kwamba shemeji nataka ubwabwa, shemeji soda ipo. Hayupo, ila atakapokaribia shemeji yako mwingine mpya ambaye nimemuandaa, nitakwambia ndugu yangu bwana, huyu ndo shemeji yako. Yule nimemwacha.
Umeniuzi.
Kwa lipi?
Hiyo tabia unayozungumza kwamba mimi nakuja kugonga mlango kuja kula, si ndio? Umenizosha wewe. Nikitulia kule ofisini kwangu, si nyumbani, wewe nani? Jenalo, njoo chakula kimeiva. Afu unaambia bwana eti mwanamke umemwacha. Kwa nini?
Ha. Ha. Halawa kibalo. Kwa hiyo kumbe nimekuzoesha eh? Mazoea yamejenga tabia eh? Unaona nani? Oya, kaza mwanangu. Ndio mpya
Wewe unanichekesha sana. Afu wewe unaachaje mwanamke ovyo ovyo rafiki yangu?
Nitamwacha au nitaoa usawa nafuata ubini au tabia za kaka zangu. Mpaka sasa hivi kaka zangu wote wanawake. Unalijua hiyo?
Kwa mtoto wewe mwenyeji mtau?
Ndio.
Hasa mimi kuna mtu namtafuta anaitwa Diana, sijui unamjua?
Sheria ya mtaa, ukutana na watu inabidi uwasalimie.
Makubwa. Ehe, unataka nikusalimie salamu gani? Za saizi. Haya, hujambo? Hujambo? Shikamo.
Marahaba.
Mama Amina. Marahaba. Hivyo mtoto wewe mimi nikuamkia hivyo mtoto unaazimwe. Wewe kwani kuna wakubwa kweli wewe? Hii maajabu. Yaani nimetoka na kule la moja na kuja huku na kutana na la mbili. Wewe mtoto mimi si ninakuzaa wewe huku mimi napigwa nyungu kwa mpulula.
Ando dada wengine sijui vipi. Diana, Diana, Diana.
Halo, subiri subiri nakupigia. Ehe, we Kinaya, taarifa zako tunazo ziko hapa. Imekuwaje ukamwacha mwenzako na kumpa talaka juu ndo nini?
Ha! Ambilikile mwasapile baba Loliondo. We kama nani? Ha! Unaniambia hivyo swala kumwacha mimi na yeye, we babake mzazi, we mama yake, au kwenye picha ukoo ya familia ndugu wake wewe upo?
Hi? Unaniambia mimi maneno kama hayo? Wewe Kinaya si rafiki yangu, ni shemeji yangu kabisa wewe. Rafiki yangu Tukae kaja kwangu analia, kaniambia hapa nilipo mwenzako nimepewa talaka 3. Wewe wakumwacha Tukae? Mwanamke mzuri kama yule unamwachaje kwanza kirahisi?
Nilichokigundua kwamba wewe nafasi yake unataka uzibe wewe. Kwamba wewe unanitaka.
Toba, kwa kweli shogangu Tukae hapa kakosa mwanaume. Mwanaume yani hata eleweki. Mwanaume anachamba kama mwanamke. Huyu mwanaume mwanamke. Mwanaume mnafiki, mimi nakutaka. Mwanaume mbea. Unaongea maneno kama mimi sikuwezi tena. Rafiki yangu namuunga mkono, bora hata alivyokuacha.
Nisikilize nikwambie wewe mwanamke. Unijui sikujui. Acha shobo na maisha yangu. Sawa? Na siku nyingine ukiniona kokote usiniongelee upuuzi wa aina yote. Sitaki shobo, fanya mambo yako.
Ukome mwenyewe na mimi ukiniona usinishobokee, pita huku na mimi napita huku.
Sikushobokei. Sio shemeji na mabuku, na mwenyewe, na nini? Unaniletea shida mbwa. Acha shobo.
Mimi na shobo. Mimi na shobo. Mbwa mwenyewe toka hapa.
Hu hu hu.
Shida yangu mke wako amecheza mchezo kwangu. Baada ya kucheza mchezo kwangu ana watu watatu hajawalipia. Sasa ndo nimekuja kumuulizia yupo, manake simuoni na kwenye mchezo haji kutoa hela ya mchezo.
Haya, kama mmekutana na huyo mke wangu, mmekutana huko. Mimi yule mke wangu hapa hayupo, siko naye. Kwa hiyo masuala ya kuja kunibazuri bazuri kunisumbua sitaki.
Na mimi lazima hiyo hela uilipe kama mke wako hayupo, kwa sababu hela amechukua na mmekula, na mimi kula nadaiwa. Siwezi kutoa hela yangu kumpa mtu wakati pesa mmekula nyinyi. Hela ya mchezo lazima mtatoa.
Mavi, mavi, mavi. Mimi siwezi kulipa pesa ambayo nyinyi mmecheza mchezo wenu huko. Umeelewa? Tena ondoka hapa kwangu.
Unanijua au unijui wewe?
Sina haja kukujua.
Unanijua?
Sina haja kukujua.
Hutaki kunijua? Sasa sikiliza nikwambie. Naheshimu tu, na heshima zinafika muda wake na wakati wake. Itapofikia utaniona mbaya. Haya, mimi naenda.
Wewe usinitishe, tena usinitishe.
Nisikutisha tena baba.
Mimi mwenyewe mchawi vile vile. Uangalie tu uzima wako, angalia na mimi ujana wangu ulivyo hivi. Nishasomba sana. Usinitishe, michezo mchezo wenyewe kumja kusumbua sumbua watu. Sasa njoo kama sijakuitia majeshi hapa Konde Boy, WCB Vinanda Classic, kama hujakimbia.
Naam.
Mwenzako nimetoka nyumbani kwangu nimekuja hapa. Kilichonileta hapa, binti yangu ameachika. Amekuja nyumbani kwangu analia. Ameachika kwa talaka hizo.
Hivi amekuhadisia sababu ni nini?
Binti alichosema hana, yani hana tatizo aina yoyote. Alipofika pale kelele mtindo mmoja kumpiga, naona mtu anarudi analia.
Hivi Kinaya sasa hivi sijui anakunywa pombe, sijui anavuta bangi mwanangu. Mbona amebadilika kiasi kikubwa sana hivyo?
Afadhali nilivyokukuta mama Kinaya. Mwanao kanitukana leo. Sina hamu.
Maana halijaisha hili naingia lingine. Nani amekutukana mwanangu yupi?
Kinaya kanitukana. Kanitukana mimi leo nyumbani kwake. Mke wake kacheza mchezo nyumbani kwangu. Tena jina amechukua, amekula kabisa. Na kwa mujibu wa mke wake amesema alikubaliana na mme wake. Mimi nikawapa na mchezo nikitegemea pale yupo mume wake atafanya kazi, atalipa mke wake hela mchezo. Saizi watu watatu hawajawatolea. Na wale watu mimi wananisakama wanataka hela zao za mchezo. Nilipe mimi hela yangu, nikaamua kwenda nyumbani kwake. Mama, matusi yote yangu uone unayajua wewe.
Kinaya ataniua.
Na kunitishia kunipiga mtu mzima kama mimi. Alivyokosa haya mwanao.
Kinaya huyu huyu?
Kinaya huyu huyu unemjua wewe mwanao uliomzaa kutoka tumboni mwako. Sasa mimi naondoka. Ila mwambie Kinaya alipopacheza hapa pabaya, yatamkuta mambo yasiyomkuta, kwa sababu mimi navumilia, mwisho wa uvumilivu wangu na matusi yale yatakuwa sio mazuri. Mimi naondoka.
Jamani we mama, mbona unaongea maneno ya kutisha namna hiyo?
Utajua mwenyewe kwa sababu ya mwanao alivyonitukana ulitegemeaje?
Mimi mwenzako baba yangu we jamani. Kinaya mwanangu, ujio huu nilokuja kwako, nataka uniambie sababu ni nini kumwacha mke wako. Unamchekea nani? Unacheka na nani? Nimekuja kucheka hapa. We mpumbavu nini wewe?
Kashakuchota. Kakuchukua, kakujaza, maneno kibao. Mama nisikilize. Mimi yule nimemwacha kwa sababu ya matakwa yangu, sikufosiwa, sikulazimishwa. Kwa sababu mama nimejitahidi pale kumpetipeti mke wangu. Nimemnunulia kila aina ya losheni, si Teplomoni, sijui labda ni paupau, si, kila aina ya losheni City Plus, lakini mwanamke gani anajua kutakata kopo la 20 sasa atakati na miaka 3. Hivi wewe kuweza mama? Mama mimi ni mweupe kwa sababu yako wewe. Mimi ni mweupe, sikuwa hivi mimi. Yeye ndo kaniambukiza ujinga wake. Tena kaniambukiza kulikoni mpaka nimekuwa na rangi nafanana naye nikipita hivi tutatamani kweli. Juzi nikushuhudie kitu mama. TANESCO amekata umeme kwetu. Tumekaa watu hawa wawili. Mavu umekata. Nafanya kutafutana na tukae. Tukae kwa wapi nasikia nini niko huku. Mama, kweli hai make sense. Ilibidi yeye angekuwa mweupe kani mwanga ndani. Wewe katika anasaidia. Nimemwacha kwa sababu hiyo. Na wa pili pia wewe usikijua mwanamke apende kujishughulisha na kazi. Ni jambo hili hapa. Ina muda mrefu kweli hapa kaiacha. Mimi namwangalia tu. Labda atosha kesho, atosha kesho kutwa, nimechoka. Kitu kimekaa hapa nikaona bwana nikitoe, nimemfukuza.
Hebu tulia kwanza. Sababu ni yeye kuto kuoga, sababu ni kuto kuosha vyombo. We mjinga sana we. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, nataka mke wako umrudie.
Mavi.
Sina mengine kuzungumza. Si umenielewa? Yaani Kinaya, kama mimi nimekuzaa mama yako, nataka umrudie mke wako haraka sana. La sivyo sina radhi na wewe.
Dalozi vipi?
Ah, namshukuru Mungu niko poa.
Dalozi, nakwambia leo nimekuja na umbea.
Abe.
Nimekutana na Kinaya, si unamjua Kinaya yule?
Eh, namfahamu. Kulikoni tena?
Sasa ameniambia hivi, eh? Bwana Jenaro, mimi bwana mke wangu mimi nilikuwa nampenda nimemwacha kwa talaka tatu. Umeona? Eh, unasemaje kwa mwacha talaka tatu? Nataka nimrudie. Nikamwambia hivi wewe Kinaya, unajua sheria za ukimwacha mwanamke talaka tatu? Utakiwi umuoe tena hadi aolewe. Afu akiolewa aachike. Je, yule aliyomuoa kama amempenda? Oh, nisaidie wewe uende ukamtongoze nani tukae, alafu akikubalia, mimi nitagharamia kila kitu.
Ana akili sasa, subiri nikwambie. Huyo Kinaya huyo aliomuoa tukae ni binti yangu mimi ambaye ni mtoto wa kakaangu.
Usiniambie mwanao.
Na kwanza nimeshukuru tu Mungu yani alivyomwacha hata mwanangu. Maana hata nilikuwa simuelewi huyo Kinaya kabisa.
Ila sasa alichoniambia yeye anataka amrudie mkewe. Ila mimi hapa akishanikubalia anachokifanya yeye yani, anachokifanya yani, anagharamia kila kitu yani, mimi nimuoe. Alafu nikishamuoa mimi niachane naye ili amrudie.
Labda tuje tumuulize mwenyewe tukae kama atakubali kurudiana naye, lakini mimi nimeshukuru Mungu kuachana na binti yangu.
Basi sawa, hapo muongea kitu. Muulize kwanza.
Bwana Jainalo. Wewe mimi ndugu yangu. Tumekubaliana vizuri, jua shemeji yako tukae. Mfate tukae yule, mimi na shida naye, najua ni mke wangu, nimemisi, nimemkumbuka kweli kweli. Lakini wewe umenifanyia uewani. Umeona mimi dunduka toka siku ulivyoondoka ndio umetupa jongoo na mti wake. Hujanipa taarifa yoyote kwamba mmefikia wapi. Nimekupa kiasi kile mara ya kwanza umekifanyia kazi. Nimekupa tena kiasi cha pili umekifanyia kazi, mpaka leo kimya. Nafanya mimi kukusumbua wewe kweli ndugu yangu?
Kinaya, kazi ulipa ngumu sana hiyo. Yaani ngumu vibaya mno. Nimejimaliza yote kama ulivyoniambia, lakini nilichokipata sasa kila kumuona yule binti kanitukana vibaya mno.
Tukae tabia ya kutukana kaanza lini?
Au umemfundisha wewe matusi?
Mimi sijamfundisha matusi, mimi kuongea kwangu kote yule sija kumtukana. Sasa kwani mimi kunipa jibu mapema tujue nafanyaje? Kwa sababu mimi uzoefu wake naujua, ndio maana nikakupa hela ile ili umshirishie 2000 3000 apate kunili kuingia katika mfumo.
Sitaki hata kumuona wewe binti. Labda unipe plani nyingine nifanyeje?
We. Sasa sikiliza. Yule bwana uzoefu wake smartphone.
Smartphone.
Ehe. Ngoja mimi nikutafutie Enoch, eti Enoch. Nikutafutie Mbala nikupe ili ufanye mazingira.
Hiyo Mbala si mnyama kwa kweli.
Mbala simu hizi unajua majina sasa hivi na simu hizi.
Oh.
Eh.
Ah, afu na akili kama hujalewa wewe. Unakuwa na akili sana. Ndio napendaga ile kuchati chati.
Basi sawa. Yule mbovu.
Unayo hapo?
Hapa mimi sina. Ila tutaonana. Tutaonana. Mimi napenda mambo yanyoke. Nitakupa hiyo Mbala ufanye mambo yako umpatie madi aje bwana, si unajua?
Tukae mwanangu.
Be aunti.
Uenda wapi? Maana nyumbani hapo unakuwa huonekani.
Naenda kule ushoga wangu Diana ile.
Tukae. Yaani tetesi nilizozisikia mimi kama mwenzako anataka kurudiana na wewe.
Kurudiana na mimi tena?
Ndio. Asubuhi amemtuma mtu kwamba anataka kurudiana na wewe. Kwa sasa hivi ninavyokuuliza wewe unanikatalia, sielewi, mnanichanganya. Maana yule pale kamtuma mtu kaja akasema atakurudiana na wewe, wewe mwenyewe unamkataa, umtaki, mimi sielewi sasa hapo. Wewe ndo kunielekeza mimi au kuninyoshea mimi kinachoendelea ni kipi?
Anti, kwa hilo siko tayari. Yaani hata niwe nimelala nimeamka vipi, lakini sitaweza kumwaza tena yule bwana.
Maana wewe ndio ulikuwa mtu wa kutuambia, wewe ndio ni mtu wa mwisho kwamba unalichukuliaje hilo. Mimi sio mhusika. Mhusika ni wewe, alafu ni mlengwa ni wewe. Maana hilo limekuja kwa sababu yako kwa wewe, sio kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo haya sawa.
Yaani anti, siku zote hakuna mwanadamu aliyokamilika.
Ndio.
Hata kama nina mapungufu yangu, angeniambia ningejua najirekebisha vipi. Lakini anti, kwa talaka tatu nafuu angenipa moja ningejifikiria, lakini sio kwa hiyo.
Hata hivyo mimi mwenyewe nimelizia kwa sababu mimi mwenyewe simpendi Kinaya yule.
Yaani sipendi shangazi zangu, yaani hapo umenikosha.
Sema kweli.
Yaani hapo shangazi zangu umenikosha. Yaani silipendi ile bwana zako, nisema tu nitafanyaje.
Kwa hapo nimekufurahisha aunti yangu.
Yaani hapo nyeupe. Yaani umenifurahisha. Basi sawa, mimi ngoja niende zangu msikitini maana ndio muda huu.
Haya, nakujua tena mzee wa masjid, muda ushafika.
Tukae.
Niambie shemeji.
Afadhali nimekuona afya. Maana kuna kutafuta muda mrefu sana.
Kwema lakini?
Kwema. Tukae. Lengo langu mimi moja tu. Mimi kuna kupenda sana muda mrefu sana.
Unipenda mimi? Mimi si niko shemeji yako.
Naelewa kama ulikuwa shemeji yangu. Unajua kipindi ambacho nakuja pale kwenu pale, yale mambo nakufanyia rafiki yangu, mimi nilikuwa siyapendi. Nilikuwa namuomba Mungu kila siku yani, hata kuache nikuchukue mimi. Kwa sababu jinsi anavyokupiga, anakufuja, chakula kukupa ovyo. Umeona, na mwingine wewe ndio unapambana kumsaidia yule jamaa yule. Umeona, mimi kwa sipendi vile. Umeona? Lakini nahitaji mimi nikuoe kabisa, sio kukuchezea.
Hao ndio walisababisha mimi na mume wangu kugombana.
Yeye mwenyewe kajiroga mwenyewe yule. Una simu hapo?
Hapana. Ya kwangu kabisa umenipa mimi?
Ya kwako kabisa? Eh, hiyo ya kwako kabisa chukua. Ili tuwasiliane vizuri.
Asante.
Na mimi nakusikilizia wewe tu jibu yako, kama umenikubalia mimi nioe kabisa.
Ujumbe wako nao, kuna jipya?
Jipya lipo. Mwanao nimekutana naye. Nimeongea naye. Tumeelewana kila kitu kiko fresh. Nitamuoa nani mwanao.
Umeshaongea kila kitu lakini?
Serious.
Hasa kama wewe rafiki yako Kinaya. Haujapata tabia za Kinaya kweli wewe?
Hapana, Mwenyezi Mungu alivyoumba, amemuumba kila mtu na tabia yake.
Ila sawa, tuangalie. Maana mwenye maamuzi mwenyewe.
Kuanzia leo ule urafiki mimi na wewe umekufa. Kwanza sasa hivi mimi wewe mwenye mkwe wangu.
Asante baba mkwe.
Haya mkwe.
Nashukuru baba mkwe. Kwa hiyo shoga mimi na wewe umekufa, umekuwa hata baba mkwe.
Sio shoga yako mimi.
Mzee Kidiwa. Wewe Kidiwa, wewe ni mjumbe hapa. Hakuna sekujua.
Baba mdogo karibu.
Mtaa wako wote wanajua kwamba Kidiwa ni mtu mwenye busara, Kidiwa ni mzee ambaye anaongoza sheria, sio na yupo katika msimamo tuseme. Mimi nimekuja hapa sijaja kwa heri, nimekuja kwa zawadi. Umeelewa? Mimi nikiwa kama mwananchi wako nina shtaka langu, nina shida yangu, nimekereketwa, nina kinonko kimejaa hapa. Umeelewa vizuri? Nimekuja hapa mimi kuleta shida zangu, kuleta mashtaka yangu. Umeelewa? Mwananchi wako Jainaro amenitafuta mwao. Amenitafuta ubaya. Anafikia hatua ya kunitongozea mke wangu na kuona mke wangu pasi na ridhaa yangu kweli? Eh? Sasa nikasema ngoja nije kwa mjumbe ili nikupe taarifa, ikija kutokea nimemtoa roho nimemuua, usishangae kwa sababu nimekuja nimekupa taarifa. Sijapenda au sijapendezewa na kitu chokifanya Jainaro.
Sasa baba mdogo, hebu sikiliza. Mimi nikiwa kama mjumbe, mimi ni mtu wa serikali. Kwa hiyo siwezi kukusikia unapofoka ili nikubalia kwako wewe. Mimi nataka nikupe barua ya kumpeleka wewe mbaya wako ya mwito ili naye nisikie anapozungumza. Siwezi kukubalia pika kwamba ni kweli au sio kweli. Sio, umenielewa?
Wewe nipe barua mimi nipelekee, naenda kumuua kabisa. Naenda kumuua ukinipa barua nipelekee. Mimi nataka hapa wewe muite, mweke chini msikilize, kanikosea adabu.
Nenda kaue.
Nikupe barua mpelekee. Utaki nenda kaue, mimi sasa simo.
Nisikilize.
Nani ukataa tena mahakamani? Ndio hivyo.
Nisikilize vizuri bwana mzee.
Mimi si mjumbe.
Sawa.
Nakupa sheria ya kiujumbe. Wewe utakwenda kuua kaue.
Wewe kazi yako kuongea na wananchi wako. Nimekuletea shtaka cha kufanya wewe sasa umfuate mwananchi wako. Wewe fanya hivyo. Usipompa taarifa tutakuja kutafuta mwao. Mimi bwana matatizo sipendi.
Inuka nenda.
Nishatoa rai yangu hiyo.
Nenda.
Naondoka.
Nenda kaue. Nenda kaue. Matokeo utayaona. Yule bwana amekuja jana. Amekuja ameleta malalamiko kwamba wewe unatembea na mke wake.
Yule bwana ni rafiki yangu kweli.
Ndio. Rafiki yako.
Rafiki yangu. Na yule kuna watu mtaani wanamzungumzia ni chizi, inawezekana kawa chizi kweli.
Kwa hiyo aliugua.
Inawezekana. Iko hivi. Yule Kinaya amemwacha mke wake kwa talaka tatu.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Endelea.
Talaka tatu.
Tatu. Ina maana ndio ameacha moja kwa moja.
Amemwacha moja kwa moja.
Sawa.
Lakini kumbe kumwacha kwake mke wake bado anamhitaji. Sasa sijajua kama amefuata maneno mtaani, sijaelewa. Lakini katika kumhitaji kwake akanifuata mimi siku moja. Jenalo, mimi mke wangu nimemwacha kwa talaka tatu, lakini nataka nimrudie. Nikamwambiaje Kinaya? Kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu zinazungumza kwamba ukimwacha mwanamke kwa talaka tatu, yani ndio umemwacha moja kwa moja, huwezi kumuoa tena. Utaka kumuoa usubiri aolewe aachike ndio wewe uje kumuoa. Oh, sasa mimi nataka unisaidie. Nikusaidie vipi? Nataka umtongoze mke wangu, akikubali mimi nitagharamia kila kitu ili umuoe, alafu ukishamuoa umwache mimi nimuoe. Nikamwambia Kinaya, hivi naye naweza unionyeshe asali alafu utamuosha upata, alafu niambie niache kuona kuna nini kuila. Siwezi. Kwa hiyo nashangaa kuja kukuambia wewe mimi nimemchukulia mke wake. Na mimi nishamuoa na kumuoa kwangu yule mwanamke kweli amenipenda kweli, siwezi nikamwacha.
Kwa hiyo umesikia bwana? Dini ya Kiislamu inavyosema, mwanamke ukimpa talaka tatu umeshamuacha. Sasa yule atakayeoa hairuhusiwi tena amuache. Umenielewa? Sasa kwa swala hili hapa hili, kwa mvurugano huu itabidi mtafute mbinu wewe na rafiki yako haya masuala muyamalize, lakini wewe sasa huna haja ya kumwacha yule mwanamke katika kishampa talaka tatu. Na kama atasema kwamba ataua kama anavyoahidi, anakwenda kufia jela. Mimi nimemiteni hapa nikiwa kama mjumbe, alafu mimi ni kama baba yenu. Huyu rafiki yako juzi alikuja aleta matatizo hapa, malalamiko anakuhusu wewe kwamba huyu bwana umemchukulia mke wake. Wewe ulikuja ukasemaje kwamba yule bwana mwanamke alimwacha kwa talaka tatu, si ndivyo?
Ni kweli.
Wewe umeoa. Sasa katika kuchunguza kwangu au tukienda kidini, huyu ana makosa mpaka wewe kutaka kukuua, wewe una makosa. Wewe mwanamke kumbe ulimwacha. Sasa mwenzako ameoa, unaahidi mbele yangu mimi mjumbe kwamba utamuua kwa misingi ipi?
Nimeahidi nitamuua na nitamuua. Alafu kingine nilichogundua, mjumbe wewe ni mnafiki. Mjumbe mchimbi, mjumbe mwehekeke. Sasa unavutia kwako. Nilijua kutoka awali kwamba wewe utavutia kwako, na hiki ndicho kimenitia shaka sana kipindi ambacho wewe unagombea. Nikaona kula yangu sikupigie kwa sababu nilijua kwamba wewe mnafiki.
Usiende kiserikali. Wewe kula yako kunipa, nimepita sikupita.
Kwa sababu ushiriki nako.
Yaani wewe kuniua mimi kwa ujinga wako uliofanya.
Anti, shikamoo.
Abe. Marahaba, kwema?
Kwema, mnaendeleaje?
Endelea vizuri mtoka.
Salama kabisa.
Naona leo umekuja na mgeni.
Mkwe wako.
Ah, mkwe wangu.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Unamitikia kweli?
Lazima niitikie mimi kwa sababu mkweo.
Utafanyaje chakula?
Karibuni.
Asante anti.
Eh.
Nimekaa, nimewaza, nimefikiria, nikatafakari.
Ndio.
Kwa sasa ni kipindi cha kutimiza malengo yangu yalikuwa mbele.
Ndio.
Na huyu ndo nimeona mtu sahihi katika maisha yangu na atakayeniongoza njia yangu.
Ndio.
Kiukweli sikufichi, nampenda.
Ndio.
Tena nampenda zaidi yule Kinaya.
Sawa. Kwa sababu maamuzi tunayo wewe. Sije kama mchezo ili akuoe, ili akupe talaka tatu ili Kinaya akurudie.
Nakuahidi shangazi, Haiwezi kutokea swala kama hili.